Shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mahali popote pale unaponifuatilia. Amani iwe nawe. Ninatumaini unaendelea vizuri kabisa. Siku ya leo imempendeza Yesu sana, nimeweza kupata nafasi ya kuleta mafundisho ya tafasiri za ndoto na maana zake. Leo nimekuja na ufunuo tunasema kwamba unaohusu kushambuliwa katika ndoto. Watu wengi sana leo wamekuwepo ni waotaji wa ndoto za kushambuliwa katika usingizi. Yaani unakuta umelala alafu kwa namna ya ajabu unakuta unashambuliwa na viumbe vya ajabu. Pengine unaona unashambuliwa na nyoka, au pengine unaona unashambuliwa na nge, au pengine unaona unashambuliwa na ng'ombe, unashambuliwa na wadudu. Hasa kwa namna yoyote ile, nimekuja na maelekezo haya ya kinabii yanayohusu ndoto za kushambuliwa rohoni au kushambuliwa katika ndoto. Inategemea ni sehemu gani ulioshambuliwa, mahali popote. Mwingine anakuta ameota ndoto ameshambuliwa kwenye kisigino, mwingine unakuta ameota ndoto ameshambuliwa kwenye mkono, mwingine ameshambuliwa kwenye kichwa, mwingine ameshambuliwa tumboni, mahali popote pale. Lakini ndoto yangu inahusu kushambuliwa. Ni kitu gani nyuma ya hiyo ndoto? Ni kitu gani ambacho kitakuja nyuma ya hiyo ndoto utakapoota, au pale ulipokuwa umeota umeshambuliwa, au ni jambo lipi ambalo linakuja, au hiyo ndoto imebeba ujumbe wa aina gani? Ninaomba fuatana nami kuanzia mpaka mwanzo mpaka mwisho wa somo hili na Mungu atakubariki sana. Lakini jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza alama ya subscribe kuwa kwanza kupata mafundisho yetu yote yanayotoka katika kipindi hichi, na Mungu atakubariki sana. Jambo la kuzingatia, tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona umeumwa na kiumbe cha aina yoyote katika usingizi wako, unapewa taarifa gani au ni ujumbe gani ambao unakuwa unapewa kwa majira hayo ulioota au kwa majira hayo ulioona katika hiyo ndoto, pale ambapo uliota uliona unang'atwa au uliona umeshambuliwa na kiumbe. Jambo la kuzingatia la kwanza kabisa, mbali na mengine yote ambayo nitaelekeza, ila moja kwa moja automatic hiyo ndoto inakwambia kwamba maana yake ni kwamba ukiota ndoto umeng'atwa na mdudu au na nyoka na kiumbe wa aina yote hiyo, inaashiria kwamba maana yake ni kwamba ulinzi wa Mungu umeondoshwa kwako. Hilo ni jambo la kulielewa sana. Ulinzi wa Mungu umeondoshwa kwako pale ambapo ukaota ukaona umeshambuliwa na kiumbe wa aina yote. Moja ya ujumbe mkubwa sana, maanake Mungu anakuonyesha ulinzi wake umepungua kwako au umeondoka kwako. Mungu alikuwepo anawasaidia sana wana wa Israeli pale ambapo walikuwepo wanashambuliwa na maadui zao. Ulinzi wa Mungu ulipokuwepo, maandiko yanatuambia wana wa Israeli waliweza kuyashinda majeshi ya watesi wao au ya maadui zao. Lakini pale Mungu ambapo aliondoa ulinzi wake au aliondoa utukufu wake, ndipo maadui wakapata nafasi ya kuvamia taifa la Israeli, ya kuvamia wana wa Israeli, kwa sababu ulinzi wa Mungu ulikuwa umeondoka. Sasa automatic, moja kwa moja pale ambapo unaota ndoto unaona umeshambuliwa na mdudu, umeshambuliwa na kiumbe wa aina yoyote katika usingizi wako, tafsiri yake ni kwamba Mungu anakuambia kwamba ulinzi wake ambao aliweka kwako umeondolewa. Hilo ni jambo la kuzingatia, na asilimia kubwa ndoto za mashambulizi kama hizi huwa zinakuja pale ambapo mtu unakuta amekosana na Mungu, pale ambapo unakuta mtu ametenda dhambi, pale ambapo unakuta mtu amefarakana na Bwana, ndipo hapo unakuta adui anapata nafasi ya kuleta mashambulizi na mavamizi katika maisha ya mwanadamu huyo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili ambalo unatakiwa ulielewe, tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona umeumwa na kiumbe wa aina yote hiyo, pia inaonyesha kuwa kuna sumu inayoingia ndani yako, inatakiwa usimame katika maombi. Unapokuwa unaota ndoto umeng'atwa, manake kuna sumu inapata nafasi ya kuingia. Tunapoongelea sumu kiroho, sasa hayo ni mavamizi au mashambulizi ya maadui ulimwengu wa roho, kwa sababu unapoota automatic umeng'atwa, manake kuna roho ambazo zinapandikizwa kwako, kuna sumu ambazo zinaingia ndani yako. Utaanza kuona roho ya kutenda dhambi inaanza kuingia, roho ya umaskini inaanza kuingia, roho ya kukosa fedha inaanza kuingia, ile shauku ya kuhudhuria ibada, ule msukumo wa kumtumikia Mungu utaanza kuona unapotea.
Automatic tu unapotea au unapungua au unaondoka kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile shauku inakuwepo imezimishwa ndani yako, kwa sababu unapoota ndoto umeng'atwa, manake kuna sumu inaingia, inaenda kufisha zile tunu ambazo Mungu ameweka ndani yako, inaenda kufisha vile vitu vyema na vile vitu vizuri ambavyo Bwana alivipanda ndani yako automatic tu. Kwa hiyo ni muhimu sana ukasimama katika maombi. Ni muhimu sana ukadili katika maombi kwa ajili ya kukataa hizo roho. Ukiamka asubuhi moja kwa moja unahitaji kuingia kwenye maombi ya toba, lakini pia kuomba kwamba Mungu, kila sumu ambazo zimeingia ndani yangu ili kunifisha, ili kunipoteza, kunitoa katika nafasi ambayo umeniweka Mungu, ninaomba hiyo roho iharibiwe kabisa, au hiyo roho itolewe kabisa, na Mungu ataleta neema hiyo. Lakini pia ishara hii unapokuwa unaota umeumwa na kiumbe wa aina yoyote katika ndoto, tunasema kwamba pia inaonyesha kuwa tunasema kwamba ukiota ndoto umeshambuliwa na kiumbe wa aina yoyote, tunasema pia unaonyeshwa kuwa hapo ulipong'atwa kunaonyesha ni lango la kupitishia vitu vibaya katika maisha yako. Pale ambapo unaona umeng'atwa pengine kwenye kisigino au pengine kwenye mkono, kwenye mguu, kwenye kichwa, popote pale, lakini ishara ya namna hiyo, manake hilo ni lango hilo la kupitishia vitu vibaya, hilo ni lango la kupitishia matatizo, hilo ni lango la kupitishia maafa katika maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana ukasimama katika maombi, ni muhimu sana ukadili na maombi ya kuzikataa hizo roho, ya kuziangamiza hizo roho, ili Mungu aweze kuleta neema yake ya ushindi katika maisha yako. Lakini pia unapokuwa unaota ndoto umeng'atwa na kiumbe wa aina yoyote katika ndoto, tunasema pia unajulishwa kuwa kuna mpango wa kukuangamiza au kuangamiza ulichobeba au kuua kile kitu ulichobeba. Manake ni kwamba moja kwa moja ni roho ambazo zinaingizwa ndani yako. Hizo roho ni roho za mauti, ni roho za uharibifu. Na kuna wakati unaweza usife kimwili, lakini kiroho unaweza ukajikuta unakufa, au unaweza kujikuta hata kimwili pia ukapoteza maisha, kwa sababu kuna sumu ambazo adui amezipandikiza ndani yako au anakuwa ameziweka ndani yako. Kwa hiyo ni muhimu sana ukasimama katika maombi, ni muhimu sana ukadili na maombi ya kujitakasa, kujiosha mbele za Bwana ili Mungu aweze kuleta neema yake ya ushindi na ukombozi katika maisha yako. Lakini ishara nyingine pale ambapo unaota umeng'atwa na kiumbe wa aina yote, tunasema kwamba pia unajulishwa kuwa kuna mitego iliyoandaliwa kwa ajili yako kupitia kwenye eneo ulilong'atwa. Tafsiri yake ni kwamba kuna mavamizi au kuna mashambulizi ambayo adui au mtesi anakuwa ameandaa kukushambulia, lakini pia kukufedhehesha kiroho ili Mungu aweze kuleta neema yake ya ushindi katika maisha yako. Kwa mujibu wa kile kitabu cha Dani pale Dani 49 na mstari wake wa 16, maandiko yanasema Dani atahukumu watu wake kama moja ya makabila ya Israeli. Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, aumae visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chini. Sasa automatic moja kwa moja unapokuwa unaota ndoto unaona unang'atwa, tafsiri yake ni kwamba kuna sumu zinakuwa zinaingia ndani yako, zinataka kufisha kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, zinataka kufisha ile kalama na vile vipawa ambavyo Mungu amevipanda ndani yako. Sasa jambo la muhimu sana ambalo unatakiwa ulizingatie, ni muhimu sana ukasimama katika maombi kukataa hizo roho za kuumwa na viumbe wa aina yoyote. Simama sana kwenye maombi, kataa hizo roho, haribu hizo roho ili Mungu aweze kuleta neema yake ya ushindi katika maisha yako. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe, lakini ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, naweza ukatufuata WhatsApp kwa ajili ya msaada wa kiroho na maelekezo ya kiroho kwa Kulingana na ndoto ambazo umekuwa ukiziota. Mungu akubariki. Niliyekuwa nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni kuhani Samuel Yosia. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.